Wa barabara Deri Mwangoloto Kanyumbuni Bwaga Road milioni 7.5. Alafu kuweka street lights hapa Samburu Town takriban milioni 4. Jumla tuko na milioni 11,300,000.
Hayo ndio mapendekezo ya Wizara ya Barabara. Acha tuanze huku ambapo hapa siku mingi tena.
Kwa majina mimi naitwa Parashanga kutoka Maji ya Chumvi Mwangoloto.
Yes. Karibu.
Ukiangalia hapa rehabilitation of Deri Mwangoloto Kanyumbuni Bwaga Road. Nafikiri kwa wengi ambao wameona hiyo barabara ama kwa wale ambao hawajaona hiyo barabara, hii barabara inaanza kwa main road, na kama unaenda hapo kabisa mwanzo mwanzo kabisa kuna ule kijimto mto, kuna mto pale. Sasa pale mtoni pale kuna sijui, si mtaalamu, sijui niite culvert, sijui niite nini, sijui drift. Ile drift ni nyembamba sana, ni nyembamba sana. Hata ukiangalia mvua ikinyesha, kwa mfano juzi kulinyesha mvua ya dakika 45, ule palifurika kabisa, ikawa hapapitiki. Na ukiangalia hivi kule kuna ile dispensary ya Mwangoloto ambayo ile ni dispensary ambayo kama kuna wagonjwa mahututi zaidi, tunatarajia yule daktari acommunicate na hii Samburu Sub County Hospital hapa. Sasa hata kama ambulance itatoka Samburu kwenda kuchukua ule mgonjwa, sidhani ikifika pale mtoni yule referral nurse na dereva, sidhani kama watariski kuingia majini ili wakasave ule mgonjwa. Alafu another thing, nafikiri kuna mwenzangu pale amesema Kanyumbuni kunahitaji dispensary kwa sababu ya mto kukinyesha, pia wale wa kule Kanyumbuni hawezi kuja Mwangoloto, maana Mwangoloto ni kama Kenyatta National Hospital ya hiyo maji ya chumvi. Sasa kule nako shida kubwa ni mto, ingawaje kuko mbali kutoka Mwangoloto mpaka Kanyumbuni. Tukiangalia WHO standards, at least the distance kutoka Mwangoloto mpaka Kanyumbuni ni mbali, lakini pingamizi kubwa ni ule mto pale. At least kama mtu ameangushwa na mshipa kule anaweza jaribu at least, lakini je, kama kuna maji watafanya nini? Kwa hivyo nilikuwa naomba at least hata kama kule kutajengwa kule Kanyumbuni, but kuwe na sijui kama ni culvert kama ni drift, lakini hii ya hapa mwanzo mwanzo wa maji ya chumvi at least iwe upgraded from drift to maybe a culvert, because juzi iliponyesha kule, hakika kama kulikuwa na mgonjwa ambaye atakiwa Samburu, mgonjwa.
Hiyo inahitaji marekebisho, maana wakati wa mvua watoto hawawezi kuenda shuleni, kuna mahali iko na shida sana. Kwa hivyo ni pendekezo. Alikuja akaifanyia hesabu, unajua mpaka ije ionekane hesabiwe ni kilomita ngapi, itapitia wapi. Ina branch nyingine pia inapitia kwa inarudi hapa Depi, na saa hii iko kwa procurement. Kwa hii mwaka inaendelea.
Trading Center kwenda mpaka Mwandoni, kushuka chini kwenda mpaka kule Mkwana site. Hiyo barabara hasa Kinagoni Trading Center mpaka Mwandoni ni pesa kitambo sana iko, lakini ile ambayo haija mpaka sasa hivi kama kuna gari na mzigo mkubwa nataka kuingia Kinagoni Primary, kuna mahali pale pamekatika kabisa kwa sasa.
Haijarekebishwa. Kwa hivyo nataka rehabilitation.
Rehabilitation. Alafu barabara nyingine ni ambayo tuliipata juzi ya Kinagoni kwenda Mwangea mpaka Depi. Hiyo naona nayo ifunguliwe, naona ilimwa tayari, lakini sijui kama inafanya kazi, ifunguliwe. Hatujui kuna shida gani hapo.
Nitapatia nafasi ya afafanue.
Mpaka Mwanzungu hiyo tayari ililimwa, lakini sasa ililimwa tangu ililimwe mpaka saa hii haijatengenezwa vizuri. Saa hii mvua ikinyesha imeanza kuwa na mipaka mipaka tena, hasa haipitiki, imegawanyika gawanyika. Hata gari sasa kupita na gari hapo ni ngumu,
Okay.
imekuwa ni kama shamba sasa.
Sawa.
La pili, tunataka iwekwe, tunaomba.
Ehe.
Iwekwe street lights.
Ipi sasa?
Street lights ya
Hiyo barabara iko
hiyo barabara.
Takana kutoka Mtulu. Mimi naongelea kuhusu barabara kutoka Shimoni. Imetoka Shimoni imeenda Mtulu Primary na imetoka hapo ndio huyu bwana ameitaja, imeenda mpaka Manzungi. Alafu hapo hapo Mtulu hapo imedivert hapo imeenda Baraka. Hiyo barabara wakati wa mvua haipitiki.
Mimi nataka mara.
Ililimwa kweli, lakini hawezi tembea, hata mguu hawezi tembea. Kwa hivyo kama ni napendekeza mara mingi.
Asante sana.
Ndilo linanikera kwa sababu kulingana na ule mwongozo vile umetuambia kwamba yalifanywa wakati wa siasa, sasa twajaribu kuyaongea tena. Nimeona tu ni moja hapa ambayo ndio imeongewa kuhusu rehabilitation, na hapo wakati ambao ulikuwa unautaja kuna rehabilitation ya barabara ya kutoka Maziani, Chengoni mpaka hizo zinazotajwa zinaanzia Chengoni. Tulifikishiwa mpaka midomo tukaambiwa tuna 2.4 ambayo ilikuwa itafanya rehabilitation ya hiyo barabara, na hiyo leo haiko sawa, pengine iko mbele mbele, lakini je, hizo shida ambazo ziko na hiyo line sasa, kama hao wenzangu walivyotangulia kusema, hizo barabara wakati tulikuja tukaongea pale kwa public participation nyingine, tulisema kwa ujumla zifanywe murram kwa sababu murram ndio itasaidia huko kubomoka bomoka. Halafu hiyo ya Shimoni iliyotajwa na ndugu yangu, kwa kuiongezea zaidi, kuna mahali karibu na railway line tukasema pawekwe daraja ama culvert. Halafu hiyo ya Mwanzungi iliyotajwa na huyu ndugu yangu pia, hapo mahali anaposema ni kupita pale karibu na kwao, tukasema pawekwe daraja ndio upande ECD ya Mwanzungi. Kwa hivyo either daraja hapo na murram, lakini hiyo rehabilitation ya hii barabara ya kutoka kwa mdomo wa kwenda Silaloni, hiyo ilikuwa hata imepitishiwa milioni 2.4, lakini sijui mtatuambiaje.
Hebu sikizeni zile approved barabara za 2022-23 ili kama hapo ishatajwa na ina pesa tusizungumzie hapo, tujue kuwa ni kutekeleza. Kama haikutajwa kabisa, basi lazima ulalamike, maana wapita.
Kidogo tusikize ile miradi yenye ilikuwa approved kwa hiyo department ya Roads and Public Works ni kama ifuatayo. Ilikuwa ni opening and grading of Mwangoloto Gozani Road with a junction to David site.
Sawa.
Nafikiri watu wa Maji ya Chumvi mnaelewa vizuri hiyo barabara. Ya pili ikawa ni street lights extension at Samburu Town. Haya mamulika mwizi yaendelezwe. Tena ikawa na street lights ile. Haya, sawa sawa. Rehabilitation of Dairy Mwangoloto Kanyumbuni Bwaga Road. Hiyo pia iko. Ingine yenye iko ni rehabilitation of Kinagoni kwa Chivunde Mwambani Luwanga Mnagoni Road. Ile ya kule. Alafu ingine ikawa ni rehabilitation of Maziani Chengoni Mtulu Road. Hiyo yenye Mzee Nyerere alikuwa anateta nayo ya 2.4. Hiyo iko kweli. Tena kuna opening, grading and drift installation of Kabenderani Samburu Primary Road. Ile ya Kabenderani Samburu Primary Mlai Road nafikiri wanaijua wenye hiyo. Tena ingine ikawa ni opening of Langoni Imara ECD kwa Dungu Road ambayo iko pale Maji ya Chumvi. Hiyo, alafu kulikuwa na installation of street lights from Chengoni Chief's Office mpaka Samburu Primary. Nataka kuingiza mataa kule kutoka kule kwa ofisi ya chifu mpaka Samburu Primary.
Ya mwisho ikawa ni installation of a street lights at Dairy Trading Center. Dairy ni ya wapi hii Dairy?
Ni ya yenye.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa bajeti ya hii department ya Roads and Public Works ya last financial year.
Ya barabara. Pole, nisamehe, nilisema tusiongee, lakini nisamehe kwa sababu hapa kuna barabara mbili, ya kutoka Marvesa mpaka Silaloni, ya kutoka Chanzou mpaka Silaloni. Hapa imekuwa sisi barabara ni njia. Juzi mkutano wa juzi hapa site watu walikuja na hata kidogo waende wauawe na manyati kule, kwa sababu barabara ni mbovu. Kwa kusema kweli, gari zetu ni mbili, ukikosa moja utaenda shauri yako. Ombi langu ni kwamba ikiwa inawezekana, kati ya hizi barabara mbili, ya kutoka Chanzou mpaka Silaloni, ya kutoka Marveso mpaka Silaloni, angalau moja ilimwe, na hakika tukipata barabara moja ambayo italimwa vizuri, hata zile gari nazo tutakuwa tunazipata. Asante.
Department ya barabara kuna mapendekezo haya.
Naam.
Tunapendekeza rehabilitation ya barabara kutoka Kinagoni, Kituoni na Kitunguni. Ilikuwa rehabilitated lakini ikaenda nusu, haikumaliziwa.
Kinagoni, Kituoni, Kinagoni, Mtunguni.
Kinagoni, Kituoni, Mitunguni ilirekebishwa nusu. Kwa hiyo naomba hiyo imaliziwe.
Okay.